Chama tawala nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, kimepitisha azimio la kumteua Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Azimio hilo limepitishwa na mkutano mkuu wa CCM ambao ndio chombo cha mwisho cha maamuzi ya uteuzi wa mgombea wa tiketi ya urais kupitia chama hicho.
Naomba sasa nimtangaze rasmi Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Chama hicho pia kimempitisha Dr. Hussein Mwinyi kugombea urais kwa upande wa Zanzibar.
Naomba mkutano mkuu uthibitishe kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiyo awe mgombea pekee kwa Zanzibar.
Uamuzi huo umefanyika mapema kuliko kawaida na katika mkutano huo ambao awali haukupangwa kufanya maamuzi hayo katika ajenda zake. Mkutano huo ulikuwa na ajenda kuu moja ya kupitisha jina la makamu mwenyekiti bara, ambapo mwanasiasa mkongwe Stephen Wasira amepitishwa kushika wadhifa huo.
Mheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu maalum, katika kujaza nafasi hii, kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa tulikaa tukaangalia wana CCM ambao wanaweza kujaza nafasi hii, na tukampata mmoja ambaye ni mbobezi, lakini yuko tayari kuvua shati, kufungua kifua, kukingia CCM. Naye ni ndugu yetu, mzee wetu Stephen Wasira.
Baadhi ya wajumbe waliokuwa wakitoa mchango wao juu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM walipendekeza mkutano huo kumpitisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais Dr. Hussein Mwinyi kama wagombea urais kutokana na maendeleo waliyoyasimamia.
Wajumbe wa halmashauri kuu NEC wanatoka mikoa yote ya nchi hii Tanzania bara na Zanzibar, na wao wanashuhudia kwamba kote walikotoka wana CCM na Watanzania kwa ujumla wanasema Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi mitano tena. Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi mitano tena.
Wajumbe, naomba kuwasilisha Mama Samia awe mgombea wa Jamhuri ya Muungano, Dr. Mwinyi awe mgombea wa urais Zanzibari.
Rais mstaafu Jakaya Kikwete akizungumza kama mmoja wa wazee wa chama amesisitiza kuwa CCM ina mamlaka ya kuchagua mgombea wao wakati wowote.
Sasa hii rai kwamba hakuna mwingine isipokuwa Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kila chama kina utaratibu wake na wakati wake wa kuteua wagombea, na uamuzi ni wa kikao hiki. Wenzetu wengine Namibia kule wanafanya uamuzi mwaka mzima kuteua wagombea. Kama tunataka tuamue leo kwamba Samia ndiyo mgombea wetu na Dr. Mwinyi ndiyo mgombea wetu, mamlaka hayo tunayo. Kama tunaamua hivyo, ndio tumeamua. Kinachobaki ni ushauri wale wanaojua taratibu za sheria, taratibu za hiki, lakini watu wote watajua tu kwamba CCM kwenye uteuzi wa wagombea ishamaliza. Kanuni zile tunatengeneza wenyewe, taratibu tunatengeneza wenyewe, ila sasa tufanye uamuzi kwa misingi ambayo hatutaonekana tumekiuka sana zile taratibu.
Hii ni mara ya kwanza kwa CCM kupitisha wagombea wa nafasi ya urais mapema katika mwanzoni mwa mwaka na katika kikao ambacho ajenda yake mahususi haikuwa hiyo. Kawaida maamuzi hayo hufanyika miezi michache kabla ya kuanza kwa kampeni rasmi za uchaguzi mkuu.
Na jina moja hilo ndilo nililolipeleka kamati kuu, na wenyewe kamati kuu wamelibariki na wamelikubali. Sasa nataka nililete kwenu jina la kijana wetu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi.
Rais Samia pia amemteua katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Nchimbi ni mwanasiasa mwandamizi, ameshika nafasi mbalimbali ndani ya CCM na serikali yake kwa miongo mitatu iliyopita. Amewahi kushika nafasi ya waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya Jakaya Mrisho Kikwete na aliteuliwa kuwa balozi na hayati John Pombe Magufuli kuiwakilisha Tanzania nchini Brazil na baadaye Misri. Kwa mujibu wa Rais Samia, makamu wa rais wa sasa Philip Mpango Alimwomba apumzike na ameridhia, ndiyo maana amemteua Dr. Nchimbi.
Tulikwenda kunong'ona na kamati kuu kutafuta mgombea mwenza, lakini kama mnavyojua Dr. Philip Mpango ndio makamu wa rais. Miezi ya karibuni hapa amekuja kuniona, kuniomba nimpumzishe. Ana sababu kadhaa. Anasema yeye sasa ana miaka 68 na angependa kuishi zaidi, ikiwezekana agonge 90 na huko. Sasa hizi pirika mnazoniingiza nyinyi sitafika huko, naomba nipumzisheni. Nikambishia bishia wiki iliyopita hapa, akanikabidhi barua yangu hii. Kama hunijibu kwa mdomo, barua yangu hii. Na barua pia sikumjibu. Tulipokwenda kuzungumza na kamati kuu, nikaieleza hiyo hali, lakini wajumbe wote tukakubaliana tumpumzishe.
Mpango ataendelea na majukumu yake kama makamu wa rais mpaka uchaguzi utakapofanyika, sawia na Nchimbi ambaye ataendelea na majukumu yake ndani ya chama kwa sasa. Marais wote wawili, Samia na Mwinyi, wanamaliza awamu zao za kwanza za uongozi mwaka huu, na kwa mujibu wa utamaduni wa chama hicho, marais walio madarakani huwa hawapatiwi ushindani katika kupewa tiketi ya kugombea urais kwa awamu ya pili. Rais Samia aliingia madarakani mwezi Machi mwaka 2021 mara baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Aliingia madarakani kwa mujibu wa katiba akiwa ndio mrithi wa urais kwa nafasi aliyokuwa nayo kwa kipindi hicho kama makamu wa rais. Kwa kuwa amekaa madarakani kwa zaidi ya miaka mitatu toka kufariki kwa Magufuli, basi kipindi hiki kinahesabika kama muhula wake kamili na ataruhusiwa kugombea urais mara moja tu. Nikinukuu katiba ya Tanzania kuhusu muktadha huo, inasema: endapo makamu wa rais anashika kiti cha rais kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37 kipengele cha 5 kwa kipindi kisichopungua miaka mitatu, ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara mbili, lakini kama akishika kiti cha urais kwa miaka mitatu au zaidi, ataruhusiwa kugombea nafasi ya urais mara moja tu. Mwisho wa kunukuu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeeleza hivyo. Hivyo baada ya Rais Samia kupitishwa kuwa mgombea na endapo atashinda urais katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka 2025, ukomo wa Rais Samia kushika madaraka ya urais utakuwa ni mwaka 2030. Hivyo hivyo itakuwa kwa upande wa Zanzibar kwa Rais Mwinyi ambaye aligombea kwa mara ya kwanza mwaka 2020 baada ya kupitia mchujo wa ushindani ndani ya chama.